Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nikumbuke.
Bwana Yesu nikumbuke.
Kwa ajili ya siku ya leo.
Kwa ajili ya siku ya leo.
Naomba maisha mapya.
Naomba maisha mapya.
Naomba moyo mpya.
Naomba moyo mpya.
Naomba roho mpya.
Naomba roho mpya.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya anda katika mlima ulioagiza Yesu. Nao walipomwona wakamsujudia, lakini baadhi yao walikuwa na mashaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dahari. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, naye Yesu amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwana wangu mpendwa wangu nipendezawe naye. Na useme amen.
Amen.
So Mungu apate kuwabariki sana na akapate kuwatenda mema. Ni siku ile Mungu alipanga na akaiweka kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya ubatizo. Basi wapewe sifa.
Amen.
Kwa ajili ya wenzetu kutoka kule Mvuti. Anajua umeshafunzwa mengi, umeshaambiwa mengi, na ni kwa ajili ya siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Sasa baada ya Yesu kufa na kuzikwa na kufufuka, akawa na hali ya kuwatokea wanafunzi wake wale 12. Alipowatokea akawa na hali ya kujishuhudia kwao, akajionyesha na kwao, wakapata kuamini kana kwamba ameshakuwa na kufufuka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa akawaambia, tazameni, nimeshapewa uwezo, mamlaka na nguvu zote mbinguni na hapa duniani. Sasa pokeeni the same power, muende katika ulimwenguni kote, ili mkapate kuwafanya watu wa mataifa kuwa wanafunzi wangu, wakiwa na hali ya kuamini na kupokea, mkapate kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. So ninapoenda kuwabatiza siku ya leo, tutakuwa tukitimiza ile sheria ama hiyo neno Yesu aliwaangiza wanafunzi wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wanga nafurahi, manake ndio maono yangu katika madhabahu ama katika wito wangu ama katika huduma yangu. Mungu aliniita na akanituma kwa mataifa ili nikapata kuwapelekea habari njema. Haleluya.
Amen.
Sasa amesema nikishawapa habari njema, wakishaziamini na kuzipokea na kuzikubali, sasa nikapata kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ili wakapata kuunganika na ile mbingu ama ule Utatu Mtakatifu. Tukaambiwa unapoenda kubatizwa unakuanga unashirikishwa katika mateso ya Kristo, unakufa na Kristo, alafu unapotoka unafufuka na Kristo. Yale mambo ya kale unapozamishwa ndani ya maji yataanza kubaki ndani ya maji, iwe ni laana, iwe ni visirani, iwe ni dhambi, iwe ni mauti, iwe ni magonjwa. Unapoenda kubatizwa yanaanza kubaki pale katika maji. Maanake amesema katika Isaiah 43, 53 mahali pale, kwa ajili yetu alichukua udhaifu wetu, akachukua unyonge wetu, akachukua fedheha zetu, na akachukua masumbuko na magonjwa yetu, na akasulubishwa nao mahali pale msalabani, na akasema imeisha. Haleluya.
Amen.
Sasa mwanadamu akapokea wokovu na akapokea ukombozi. So unapoenda kubatizwa siku ya leo, unaenda kupokea maisha mapya. Yale ya kale yatakuwa yameondoka na mapya itaenda kutiwa ndani yako. Sasa akatuambia baada ya kuwabatiza tukawapate kuwafunza kushika kila sheria na kila neno Yesu aliyotuamuru akiwa hapa duniani. Haleluya.
Amen.
So baada ya kubatizwa mahali pale, bado mafunzo itakuweko ili ukapate kujua nini umepokea mahali pale baada ya kubatizwa. Ile kazi yako mahali pale baada ya kubatizwa. Tukaambiwa wakati wa asubuhi kuna matunda, kuna zile baraka unaenda kupokea mahali pale kwa kubatizwa. Na nikamwambia baada ya baraka mahali pale kuna zile zinaitwa the negative. Zile mahali pale zile mapito. Yesu aliyobatizwa ametoka pale majini na akaelekezwa na Roho kule nyikani, akaenda kujaribiwa pale siku 40, usiku 40 na mchana 40 mahali pale katika jangwa, na baadaye akajaribiwa na shetani. Lakini maanake alikuwa katika anga ya maombi na katika anga ya kujifunza Mungu Baba mahali pale akaweza kushinda yale majaribu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So unaweza toka hapa na ukienda kufika kule nyumbani upate kuna majaribu mahali pale, usiongope. Nilikwambia kuna siku 40 za temptation. Kuna siku 40 mahali pale za jangwa. Haleluya.
Amen.
Utakuwa unaomba nasikia Mungu asiongei. Utakuwa unafanya ibada maana unasikia ni kama Mungu akusikii mahali pale. Lakini usife moyo. Ni siku 40 tu. Baada ya pale kuna kushinda na kuna wini. Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu aliyobatizwa nao mbingu akafunguka.
Roho akashuka juu yake, sauti ikasikika, huyu ndiye mwana wangu mpendwa ninayependezwa na yeye. Nimekwambia nikisha kubatiza siku ya leo, mbingu zako zinaenda kunena, zinaenda kufungua mahali pale. Kama zilikuwa zimefungwa, Yesu atazifungua zianze kunena mema katika maisha yako, zianze kunena mema katika huduma yako, katika kazi ya mikono yako, katika watoto, wazazi mahali pale, na chochote ufanyacho kitaenda kufaulu na kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. So have that faith, unapoenda kubatizwa ukapata kuyapokea na ukapata kuyafanyisha kazi tangu sasa na hata milele na milele. Haleluya.
Amen.
Nimekuwa nikiambia mchungaji, nilianza kuombea ibada kitambo. So nimeshaomba vitu mingi katika anga yako, nimesha kufungulisha, nimesha kuombea toba, nikakutakasisha usikuja mahali pale, ili ukiingia hapa kusikuwa na vikwazo ama pingamizi, ukapate kuunganika na kupokea ile neema katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
So tunapoenda kuomba tutaingia, wale tutaenda pale, wale wako na kanzu takase maji. Then baada ya kutakasa maji sasa ndio mtaanza kufuatana vile mtaingia pale na Mungu atawabariki. Haleluya.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, mwenye mbingu na mwenye dunia, Mungu wa rehema, nakupa sifa na nakupa utukufu wote wakiwa moja mbinguni.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Nasema ni asante kwa wema na matendo yako.
Ndio.
Nasema ni asante kwa fadhili zako na hata rehema zako, my Father.
Yes.
Zaidi ya yote nasema ni asante kwa ajili ya msamaha wako.
Ndio.
Nasema ni asante kwa utakaso na nguvu na hata uwezo wa jina lako.
Yes.
Jehova, nasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo na hata mchana waliokuwa falme amani.
Ndio. Yes.
Tangia wakati wa asubuhi tumeona nguvu zako, tumeona mkono wako na ukatuahidi mengi katika madhabahu yako matakatifu.
Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio.
Jehova, tazama, hii ndio ile siku watumishi wako mfalme wa falme wamekuwa mahali pale wamejiandaa muda mrefu, my Father.
Yes. Yes.
Jehova, imekuwa leo kutimia sasa.
Ndio.
Naomba sasa ukapate sio moja mbinguni ili ukapate kutimiza maikiuta na hata ukapate kuonekana.
Yes. Ndio. Yes.
Jehova, ukazidi kuwatakasa na hata ukazidi kuwafungua, ukazidi kuwasamehe na hata ukazidi kuwaokoa, wakaona wema wako, wakaona fadhili zako, wakaona utukufu wako, wakaona utakatifu wa jina lako, my Father, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Naomba inapoenda kuambatiza, my Father, zile ahadi zote umetuahidi Bwana majeshi wakapata kuangalimikia, wakapata kuzipokea zote katika jina la Yesu Kristo, ili wakapata kuwa viumbe vipya, wakapata kutangaza habari njema, wakapokea utukufu wako, wakapokea uwezo wako, wakapokea mamlaka, ili wakapate kutumia katika madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio Bwana. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ondoa kila vikwazo, ondoa kila pingamizi, ondoa vizuizi, ondoa masumbuko, ondoa mateseko, ondoa laana, ondoa kila hanga zinazo wanajisi kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. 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 Yes.
Achilia upya, achilia ukuu wako, achilia nguvu zako, achilia mema yako, achilia baraka, achilia kibali kipya, gusa Roho Mtakatifu zikapate kuwashukia ili wakapate kuongea na lugha mpya in the mighty name of Jesus Christ.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Asante Bwana majeshi kwa kuwa unaenda kuwasaidia na unaenda kuwatendea mema.
Asante Bwana. Yes. Ndio.
Pokea sifa zote na ukapate kupokea utukufu kutoka moja mbinguni.
Ndio. Yes.
Na ni katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu ninaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Amen.
Nasema ni asante kwa rehema na fadhili zako.
Yes.
Nasema ni asante kwa huruma zako.
Ndio.
Wewe ni mwenye huruma na kuna kama mfalme.
Yes.
Naomba kapate kutukuka na kapate kutukuzwa maisha.
Ndio. Yes.
Vile tumeweka katika maji, naomba utukufu wako, naomba nguvu zako, naomba kibali chako, naomba uwezo wako, naomba neema yako, naomba Mtakatifu, naomba sasa akapate kushuka, akapate kuyatakasa, akaondoe kila dhambi na kila uovu na kila unajisi wa kila aina katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maandiko yakatokea mfalme wa falme, mahali popote ule mtu waliopitia mfalme wa falme, Jehova, yale maji yalikuwa safi na wakayatakasa my Father, yakawa na uzima, yakawa na mazao, yakawa na baraka, yakawa na utukufu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Naomba sasa ukayatakasa ya maji, ukapate kuyafanya kuwa maji ya baraka, maji ya utakaso, maji ya ukombozi, maji ya uponyaji, maji ya kutenda miujiza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yesu ukapate kufanya kuwa damu fresh ili napata kubatiza watumishi wako.
Ndio. Yes.
Mungu arehemu, ukapate kuwatakasa na hata ukapate kuwafungua, ukapata kuwakomboa na ukapata kuwabariki my Father, wakaona utukufu wako na wakaona mbingu zako my Father zinapoenda kufunguka kwa ajili ya maisha yako, wakiona nguvu zako, wakiona uwezo wako, ili wanapotumika my Father wakatumika na ujasiri, wakatumika na nguvu zako, Roho Mtakatifu akiwaongoza na hata akiwaendesha kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Asante Bwana majeshi kwa kuwa utaenda kuwasaidia.
Asante Yesu. Ndio.
Pokea sifa zote na ukapata kupokea utukufu wote kuanzia sasa hata kuendelea.
Pokea Yesu. Ndio. Yes.
Baba, na yatakasa haya maji sasa kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, yakapokea utakaso mpya.
Ndio maji. Ndio.
Sasa huwa anaanza kukimbia huko akimbia huko. Hizo sio takatakata vibaya kakaa vibaya. Hiyo sasa itafanya nini? Hivi na enda kabisa, enda kabisa. My Father, my God. Kabisa. Enda chini. Umefika chini. Aya, shika mikono. Nasema asante Bwana Yesu.
Agnes, sema asante Bwana Yesu na useme amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakupa sifa na kupa utukufu. Ninakuheshimu kwa hata hapa na rehema yako na kibali. Mungu rehema na mkabidhi Agnes mikononi mwako. Naomba kasiti kumtakasa na kasiti kumfungua mahifadhi. Kasiti kuona wokovu wako, kasiti kuona utukufu wako. Akaona utakaso wako, akapokea msamaha wa dhambi. Katika jina la Yesu Kristo, naomba kibali kwa mamlaka yako. Naomba mamlaka mapya, naomba nguvu mpya. Naomba nguvu mpya zikapate kushuka ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo, nazo kila utawala, kila ngome, kila madhabahu. Tangaza huduma sita katika wokovu wake, katika huduma, katika nyumba, katika familia, katika maisha yake, katika afya yake, kwa mafalme, hizo ngome, hizo mamlaka, hizo utawala, nazibomoa, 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 nazibomoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, natangaza uwezo na nguvu na mamlaka mapya, natangaza neema na kibali, ili ukapate kumchukulia, ili ukapate kumwendesha. Jehova ukamuinue, Jehova akaona ngazi mpya, akaona mbingu jipya, akaona mamlaka, akaona uwezo kuanzia siku ya leo. Bwana majeshi, naomba akapokee Roho Mtakatifu, Bwana akapokee majina mapya, mavazi mapya, kibali kipya kwa jina la Yesu. Asante Bwana majeshi, maanake utaenda kumsaidia na utaenda kumtendea makuu. Pokea sifa zote na ukapata kupokea utukufu wote kuanzia siku ya leo. Asante Bwana majeshi, maanake umekuwa na kule kama Jehova. Sasa naubatiza Agnes kupitia kwa haya maji kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba kuamini. Nani yule mwingine? Gladys. Mwingine mmoja. Mtu akulisha alianza kulisha ya maji. Leo inawapenda sana. Hii kweli sipende hizo zako. Bwana siku
Bwana.
Nataka kwenda huko nisikie hiyo sauti.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Useme amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo nazidi kumtakasa huyu mama. Baba, namsamehe dhambi na makosa. Yesu natangaza wokovu kwa maisha yake. Katika maisha yake na fungua na kibali. Fungua na yake mahali pale, ukafungua huduma yake, ukafungua nyumba lake, na ukafungua kazi ya mikono yake. Naomba afanye kama wema wako, akaone nguvu zako, akaone utukufu, akaone kibali, akaone uwezo, akaone utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Wakati umefika mahali pale, kila madhabahu na kila ngome, kila utawala zote zinaweza kupiga vita katika maisha yake, katika nyumba lake, katika huduma lake, katika matumizi yake, katika mahali pale, ukapata kuporomosha na ukasambaratisha zote kwa jina la Yesu Kristo. Akaone utukufu wako na akapate kuona wema wako, akaone nguvu zako na akaone baraka zako, maanake ni pesa kama Jehova. Asante Bwana majeshi, maanake ni mfalme na Mungu kama Jehova. Baba, anabatiza hivi sasa ni kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu.
Watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka, oh, watapata kibali, watapata kibali, watapata kibali, watapata kibali, oh, watapata kibali, watapata kibali, watapata kibali,
Yawe watapata kibali, watapata kibali,
watapata tumaini, watapata tumaini, watapata tumaini, watapata tumaini, watapata tumaini, watapata tumaini,
watapata.
watapata
Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu mwana wa Mungu, natukuza rehema na tangaza huyu dada ufungwe kutoka nguvu za yake takasa kuonekana mahali pale,
Tumaini, watapata tumaini.
akaone uwezo mpya katika Yesu Kristo, akaone mkono wako akaone mkono wako Baba, Baba,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata.
Baba, saidia kazi yako akapate kubarikiwa kutoka moja kwa mbinguni.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Asante Bwana majeshi kwa kuwa utaenda kumsaidia na kuonekania. Asante na heshima Baba, asante mwanao wafalme katika wako Bwana Yesu mkamate na kumfanya asifunguliwe asipate kuzuiliwa. Baba, ukabomoa kila madhabahu za wachawi, za waganga, za laana, za kisirani, za kifo, za mauti, kuonewa,
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana,
wachawi, uganga, majini, sinauli, kuanga, witchcraft, kuzimu, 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 nawabomoe, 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 nawabomoe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Bwana,
Baba, navunja maagano ya kale, navunja maagano ya dhambi, navunja maagano ya dunia, maagano ya ukoo, ninaibomoa, ninaibomoa, ninabomoa, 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 ninaibomoa, ninaibomoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, natangaza anga mpya, natangaza kibali kipya, natangaza uwezo mpya, natangaza utukufu wako, ili ukapata kukushuhudia na ukapata kukusaidia na ukapata kuonekania na nguvu zako na utukufu kutoka mbinguni. Asante Bwana majeshi, maana kuna kile umetenda, umenena na wewe Baba, ninambatiza huyu dada